Nataka nizungumze na Watanzania wenzangu, hasa wale ambao tunaotumia simu za mkopo na hata wale ambao wanaotamani kutumia smartphone lakini hawana uwezo, na kushauri nenda ukakope. Mimi hapa nimekuja na utatuzi. Nataka nikuelekeze namna ya kutoa mkopo kwenye simu, pia kuitumia hiyo simu ya mkopo pasi kulipa chochote. Nia na mazumuni, nataka kuona Watanzania wote mnatumia smartphone kulingana na dunia sasa hivi ilivyo, dunia ya kidigitali. Kwa hiyo kama dunia ya kidigitali, hatuwezi kuishi bila smartphone. Sasa basi, kabla sijakwenda kukuelekeza nini cha kufanya, nataka nikwambie kitu kimoja. Usisahau kulike, kucomment, pia kushare kwa watu wengi ili video iende kupatwa na watu wengi. Sawa? Kwa maana hawa wanaokopesha simu wakiona hii video mtandaoni wataitoa, ili wewe usije kufanikiwa kutoa huo mkopo au kutumia hiyo simu ya mkopo pasi kulipa chochote. Unapotaka kutoa mkopo kwenye simu unatakiwa uwe na baadhi ya vitu ambavyo hivi hapo unaviona ndani ya meza yangu. Cha kwanza, lazima uwe na simu ambayo tayari imeshafungiwa mkopo, ambayo ni simu hii hapa. Nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Hii ni simu ya rafiki yangu. Ngoja nikuonyeshe hapa. Ni simu ya rafiki yangu ambaye tayari ilishafungiwa. Yeye ameikopa na ameshindwa kulipa, wameifungia. Ina maana hapa hawezi kufanya chochote, hawezi kupiga simu wala kutuma message. Sasa basi, ukishakuwa na simu ambayo tayari imeshafungiwa, lakini pia unatakiwa uwe na simu ndogo pembeni yako. Lakini pia hapana kukosa hiki. Hiki ni kipindi cha kutolea laini. Lakini pia unapaswa kuwa na kebo karibu ambayo ina umeme na USB ya chaji. Tunakwenda pamoja sasa, nakwenda kukuelekeza namna ya kutoa mkopo au kuuvua mkopo ili hiyo simu yako uitumie pasi kulipa chochote bila stress. Kwanza kabisa unachukua hii simu unaiingiza kwenye chaji namna hii. Ukishaingiza kwenye chaji, tayari hapa nimeshaingiza kwenye chaji. Ukishaingiza kwenye chaji, unaizima ikiwa kwenye chaji namna hii, unaizima kabisa, imezima. Sasa basi unachomoa chaji. Ukishachomoa chaji, unachokifanya unatoa laini iliyopo ndani ya hii simu namna hii, namna hii. Unatoa laini ambayo ipo ndani ya simu yenyewe, ndio ambao umeielekeza kwa ajili ya kulipia huo mkopo. Baada ya hapo utatoa laini moja ambayo ipo kwenye, inategemea labda simu yako ina laini tatu au laini mbili, inategemea. Yangu mimi ina laini mbili. Nitatoa laini moja ambayo ipo kwenye hii simu ndogo. Nitachukua hii laini ambayo mimi ni huwa anailipia, au mwenye hiyo simu ambayo amefungiwa huwa anailipia mkopo, ataiweka kwenye hii simu ndogo namna hii. Fuata maelekezo. Tutaiweka laini yetu hapa, tutaiweka namna hii, alafu tutarudisha betri and then tutaiwasha. Simu yetu imeshawaka. Sasa basi tunakwenda kuelekezana. Naomba uwe makini na pia ufuate hiki ninachokuelekeza. Cha kwanza kabisa, baada ya simu ndogo kuwaka, ambayo umeweka ile laini ya kufanyia malipo au laini ambayo wewe unaitumia kwa ajili ya kulipia hiyo simu yako ambayo umekopa, moja kwa moja utakwenda kwenye menu ya mtandao husika uliotumia kukopea hiyo simu yako. Kwa mfano, huyu jamaa mimi najua amekopea mtandao gani, yani ametumia mtandao gani kukopea hiyo simu yake. Kwa mfano, nyota 150 00 reli, utasema okay. Ukisema okay, menu itabadilika. Ikibadilika usipate shida, nenda moja kwa moja namba 4, ambako namba 4 inasema lipa bili. Utabonyeza namba 4, utasema okay. Ukishasema okay, menu nyingine ikibadilika, ukisoma utakutana na maandishi ambayo yamesema weka jina la kampuni. Sasa hapo kwenye jina la kampuni ni lazima uweke jina la kampuni ulilotumia kukopea hiyo simu yako. Wewe unalijua, utaweka. Ukishaweka sasa menu, ukisema okay, sasa menu inabadilika tena. Na ikibadilika tena wala usipate shida, itakwambia weka kumbukumbu namba. Kwenye hiyo menu iliyobadilika kuna maneno yanasema weka kumbukumbu namba. Sasa hii kumbukumbu namba ni lazima tuende wote pamoja. Kumbukumbu namba ni namba yako ya simu Ulioitumia kukopea hiyo simu ndio utaiweka pale. Jamani, twende pamoja, tunakwenda kufuta mkopo na tunakwenda kuwasahaulisha kabisa hawa jamaa waliotukopesha hii simu ili tuishi kwa bila stress. Unaweka hiyo namba yako ya simu, utasema okay. Ukisema okay, sasa itakuja menu nyingine. Ile menu nyingine inayokuja itakwambia sasa wewe unakwenda kwenye maneno ambayo yamesema weka kiasi. Pale kwenye lipa kiasi sasa tusikilizane vizuri. Kama hiyo simu yako ilifungiwa ndani ya siku 3 na kwa siku ulikuwa unalipa labda shilingi 2000, basi utazidisha hiyo 2000 mara 3, jibu lake utapata shilingi 6000. Kwa hiyo utaandika hiyo 6000 alafu utasema okay. Ukisema okay, itakuja menu nyingine. Sasa wewe usipate shida, nenda moja kwa moja kwenye kuweka namba ya siri. Utaingiza namba yako ya siri. Mimi sijui wewe unaijua. Ukishaingiza namba yako ya siri sema okay. Tunakwenda kufuta mkopo. Utasema okay. Ukisema okay, menu itakuja. Sasa kwenye menu itakayokuja, wewe moja kwa moja nenda kwenye neno ambalo limeandikwa thibitisha. Utaandika pap, utathibitisha. Utasema okay, tayari utakuwa umeshailipia hiyo simu yako. Kama mimi nilivyojaribu kumlipia rafiki yangu hapa, tayari hii simu imeshafunguka. Naona ulikuwa unanisikiliza vizuri sana. Lipa mkopo wa watu, lipa ili ufungue simu yako utumie. Bye.